Hii sheria imepitishwa kule Marekani, hii sheria imepitishwa kule Ufaransa, hii sheria imepitishwa kule Australia, hii sheria imepitishwa kule Uingereza, hii sheria iko katika bunge la Ufaransa inaendelea, hii sheria iko katika kila mahali kuprotect jamii. These children are in very formative stages. Na lazima the commissioner wa protection ya watoto awe na uwezo wa kisheria kuadhibu wale watu wakora. Mumesikia kule Shakahola, watu tumechimbua makaburi mpaka tumewacha wengine bado wako chini. Wamechimbua karibu watu 500 na zaidi. Mtu ameshika simu anaita watu, ukiingia hapo hutoki. Sisi tunataka kurudi kwa Mungu siku ile Mungu ametupangia. Hatutaki kuharakishwa na wakora na wahalifu na wahuni wakitumia mitandao. Na hivyo ndivyo itakuwa. Na hiyo sheria, nashukuru sana kanisa letu la Kikatoliki for a change, because our church has been very critical of very many things. For a change, our church has said the protection of the family. Hata katiba yetu inasema the strength of our community is the unity of the family as the foundation of Kenya. Sisi zote tunatoka familia, ndio tunakuja sokoni, ndio tunakuja Nairobi, ndio tunakutana na watu. Protect our families at all costs.
Kati ya malengo ya hiyo sheria ni kukinga kanisa dhidi ya dini potovu ama cultic behavior and religious extremism. And Mr. Speaker, unajua wale watu ambao ni wa matusi, wale watu ambao ni waporojo, they have been peddling lies that the Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Bill or Act is there to undermine the rights of Kenyans to communicate or to engage with each other on social media. Far from the truth, the Computer Misuse and Cybercrime Act of 2025 is designed or was modeled to protect the Kenyan families